Hello and hello again, Voice of Siraji hapa. Unaweza kuniita Mr. Hello Again, nikukaribisha Mwendokasi TV kwa taarifa zaidi, lakini pia kama huja subscribe hakikisha unafanya hivyo na kunock alama ya kengele kwa maana ya kuruhusu taarifa kwenye device yako pale tu tunapokuwa tumeweka updates ambayo inakuhusu wewe. Na moja ya taarifa ambayo imekuwa on touchline kutokana na updates yenyewe ni nyimbo ya Zuchu. Kama utakuwa umeiangalia nyimbo ya Zuchu mpya Yanapambana, utagundua cover ambayo imetumika ilikuwa ikimuonesha Zuchu amevaa nguo fulani hivi ndefu, lakini amevaa sashi ya Miss Tanzania. Sasa sashi hile ya Miss Tanzania ndo imeleta gumzo kidogo, na watu wenye sashi yenyewe, watu wenye jina lake wamekuja kudoubt kutokana na kila mtu kuonekana kuvaa tu, yani wamelichukulia vazi hilo ama sash ya Miss Tanzania ni kama kitu cha kawaida tu ambacho hakina hadhi hiyo, kwamba mtu anaweza kaamua tu leo na nivae ama nisivae. So kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kushare taarifa ambayo ilikuwa ni kama onyo kwa Zuchu, lakini pia ni onyo kwa watu wote ambao pengine walikuwa na mpango wa kutumia sash ya Miss Tanzania ama walishawahi kutumia sash ya Miss Tanzania. Na kupitia kurasa yao ya Instagram wameweza kuandika andiko ambalo lilikuwa likisema kwamba Miss Tanzania ni shindano la urembo na brand inayomilikiwa na kampuni ya The Look ambayo imesajiliwa na BASATA na hupatiwa kibali cha kuandaa mashindano haya kila mwaka. Kuvaa sash yenye jina Miss Tanzania ni kuiba na kupotosha utambulisho wa mrembo wa taifa mwenye taji hili ambaye anapatikana kwa utaratibu na mchakato uliowekwa kisheria toka mwaka 1994. Ndiyo maana hata mashindano mengine ya urembo yanapopeleka washiriki wao kushindana kimataifa hayatumii jina hili kwa sababu ni brand inayomilikiwa na kampuni ya The Look pekee. Hivyo basi, mtu yoyote yule anayetumia jina la Miss Tanzania kwa kazi yoyote ile pasipo kutambulika na kampuni ya The Look ni kinyume na ni kosa kisheria. Hashtag urembo ni heshima. Hii ni kauli kutoka katika kurasa ya Instagram ya Miss Tanzania Organization na ikiwa chini ya kampuni ya The Look. Sasa taarifa hii watu wameichukulia ni kama onyo kwa Zuchu kutokana na namna ambavyo ametumia sash ya Miss yenye jina la Miss Tanzania katika cover yake ya nyimbo ya Napambana. Kwa hiyo watu ama mashabiki wakawa tayari wamepata picha ya nini ambacho hapa wanakiongelea. Na ukija katika comments hapa utagundua kuna baadhi ya watu wamekuja comments kutokana na kile ambacho wao wameweza kukitafakari. Mwingine amekuja comments akasema acheni hila. Mwingine akaja akasema fungueni kesi kwa aliyeiba, wataeleweshwa huko mbeleni. Huyu anasema mnatafuta hela kwa nguvu sana na mna complicate tu na mambo ili muonekane na nyie mpo. Wangapi wanajitaga Miss Tanzania? Badala mshukuru hata wa mmetangazwa mnaanza kucomplain. Akeka emoji za kama anaweka kitu kwenye dustbin. Mwingine akasema wangapi wanajiita Miss Tanzania mtandaoni? Akeka emoji ya kucheka, sema uswahili huu. Mwingine akasema punguzeni njaa na nyie, shindano lenyewe halinaga mvuto. Aliyevaa ni msanii mkubwa tu, mnaanza fyoko fyoko zenu. Angevaa mzungu je? Njaa mbaya. Kwa hiyo nyie mmeamuaje kama Miss Look? Akaweka emoji za kucheka, akaenda kusema embo acheni mambo ya ajabu. Mwingine akasema asa si umtaje, mbona mnajiogopa? Akaweka emoji ya kucheka, mtajeni mpate chenu. Mwingine akasema basi watumie Miss Look na sio Tanzania, wasituchoshe bana. So hizo ni baadhi ya comments za watu ambao walikuja kudondoka hapa kutokana na kile ambacho wameweza kukisoma, lakini wote hawa wanaonekana kuelewa nini ambacho wanakimaanisha. Na hii ni kutokana na cover ambayo Zuchu ameweza kuitumia huko YouTube katika ngoma yake Yanapambana, ngoma mpya ambayo ameachia almost kama siku moja iliyopita. Wewe una mtizamo gani? Unafikiri Miss Tanzania wana haki ya kusema hiko anachokisema kwa sasa, ama unafikiri Zuchu ameamua kuwapa promo na kuwa promote kutokana na status ambayo yuko nayo? Weka comment yako hapo. Na nikukumbushe tu kwamba mjanja ni yule ambaye amebonyeza alama subscribe yenye maandishi mekundu hapo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa maana kutani on notification ili kupata updates on time kutokea hapa. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hero again. I'm sign out.